Zaidi ya habari.
Hello, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa nPoint TV, ni kukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi pale tunapoweka hewani. Langu jina ni Tafa Rashid, nikukaribishe tu wewe mwanamchezo ambaye unatufuatilia sasa hivi katika mwendelezo wa habari za kimichezo bana. Tuanzie kunako klabu ya AS Rabat ambayo winga wa zamani wa klabu ya Yanga, Simba, Orlando na AS Vita ya Congo Bernard Morrison amepewa mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia klabu ya AS FAR Rabat ya nchini Morocco inayomilikiwa na jeshi. Morrison amepewa masharti na kutofanya utovu wa nidhamu wote ndani ya miezi hiyo 12 huku akibanwa kuishi ndani ya kambi ya jeshi, na kama atafanya utovu wote wa nidhamu basi mkataba wake utasitishwa mara moja. Bana, tukiachana na hiyo, naambiwa kama ulijua pesa inaweza kununua kila kitu basi hujakutana na hii, ambapo unaambiwa aliyekuwa beki kisiki wa klabu ya PSG Sergio Ramos amekataa ofa nono aliyoahidiwa na Waarabu na kuamua kujiunga na klabu yake ya nyumbani Sevilla FC mahali alipoanzia maisha yake ya soka akiwa na umri wa miaka 14. Mshahara atakaolipwa Sergio Ramos na klabu ya Sevilla ni euro milioni 1 ambayo ni kiasi kidogo, ni mara 15 ya pesa ambayo angepata kama angejiunga na klabu ya Saudi Arabia. Na tukiachana habari hiyo, tunaambiwa kiungo wa zamani wa Manchester United Juan Mata amejiunga na klabu ya Vissel Kobe inayoshiriki ligi kuu nchini Japan kwa uhamisho baada ya mkataba wake Galatasaray ya Uturuki kutamatika. Mata mwenye umri wa miaka 35, raia wa Hispania ambaye pia amewahi kucheza Chelsea na Valencia ya Hispania, atavaa jezi namba 64 klabuni hapo. Na tukiachana habari hiyo, tunaambiwa klabu ya Barcelona imekamilisha usajili wa nyota wawili raia wa Ureno, Joao Felix kutoka Atletico Madrid pamoja na Joao Cancelo akitokea Manchester City kwa mkopo wa msimu mzima, huku ikiwa hakuna vipengele vya kuwanunua moja kwa moja. Bana, habari nyingine hapo naambiwa winga wa Manchester United Antony ameondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa hilo kufuatia madai ya kumshambulia kimwili mpenzi wake wa zamani. Kupitia taarifa yake ya umma, shirikisho la soka Brazil CBF limebainisha kufikia uamuzi huo baada alikuwa mpenzi wa nyota huyo Gabriela Cavallini kumshtumu kwa kumpiga. Kutokana na ukweli uliojidhihirisha siku ya Jumatatu Septemba 4 kuhusu mchezaji wa Manchester United Antony ambao ni lazima uchunguzwe na ili kumlinda mwathirika. Mchezaji wa timu ya Brazil na CBF shirikisho linaloarifu umma kwamba mwanasoka huyo ameondolewa kwenye timu ya taifa Brazil, na imesema taarifa CBF. Cavallini amefichua kwamba amewasilisha malalamiko yake kwa polisi wa Sao Paulo na polisi wa Greater Manchester, ambapo wamesema Antony alimshambulia kwa nyakati tofauti tofauti kati ya Juni 2022 na Mei 2023. Tukio moja lilihusisha kumrushia glasi ambayo ilimchana hadi mfupa wa kidole chake ukaonekana. Aidha, katika shambulio hili lingine lilitokea alipokuwa mjamzito, Cavallini amefichua kuwa Antony mwenye umri wa miaka 23 alimvamia wakiwa kwenye gari na kutishia kumtupa kutoka kwenye gari lililokuwa likitembea na kuashiria kuwa angemuua yeye mtoto na kujua yeye mwenyewe. Na mchezo mwenzangu mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami mwanamchezo wako Tafa Rashid, kipenda niite Beki Mtakatifu, na nikukumbushe tu kama bado hauja subscribe usisahau kubonyeza alama nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele. Bye bye.